Hili lazima tukumbuke kwamba sisi hatuko kwenye uchaguzi kwa sababu labda ya kutafuta viti vya labda vya baraza la wawakilishi au vya ubunge. Hivyo hata kama tunavitafuta, tunatafuta kama ni njia ya lile lengo kubwa. Lengo kubwa la harakati zetu za kisiasa, na hasa kwa mfano hapa Zanzibar, ni kutafuta la kwanza nchi yetu ambayo tunaamini kwamba imeporwa, tunaamini kwamba hatuna, na tunaamini kwamba ni lazima turejeshe nchi yetu. Hilo ndio lengo kubwa na muhimu sana la kwanza. Kwa ufupi, kwa kwetu sisi hizi ni harakati za wananchi kutaka kudai haki yao, kutaka nchi yao, kutaka mamlaka yao katika nchi yao. Ndio jambo la msingi kabisa. Na sasa hivi ukiangalia kwa Tanzania bara kwenyewe nako kumebadilika. Tanzania bara watu wanaona nao pia kwamba no, nchi wanayo, lakini wananchi hawana nchi. Ni kama nchi imetekwa na kikundi cha watu wachache. Kunahitajika mageuzi makubwa ili Tanzania iwe kweli ni nchi ambayo ni kweli ni ya wananchi wote. Ndio maana hata slogan ya chama chetu sisi tunasema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa hiyo ukitizama kwamba tuko kwenye harakati hizi, na kama tuko kwenye harakati hizi, jambo la msingi ni kwamba ni lazima upambane, kwa sababu waliochukulia madaraka ni watu ambao wao hawaamini katika njia zilizowekwa kwa mujibu wa katiba wa kuendesha nchi hii. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi la kwanza. Sisi tuna cause, tunalo ambalo la msingi tunalolitafuta. Hii siasa ndio njia lazima tu tuliowekewa tupitie uchaguzi. Lakini jambo la msingi ni kwamba tukumbuke kwamba sisi sote wa Tanzania, kila mmoja kwa dini yake, na mimi niseme hasa kwa hapa Zanzibar, wengi wetu Waislamu, dini yetu imetufundisha jambo, imetupa maarifa ya mambo mengi ya maisha. Katika kila nyanja unayojua wewe ya maisha, dini yetu imetupa maarifa, imetupa elimu namna ya kuliendea. Na moja ambalo limetupa ni namna ya kupambania haki. Tena imetupa mifano hai kabisa, kwa sababu ulitegemea wewe toke kwenye hiyo historia. Mwenyezi Mungu alimleta mfano Firauni. Ulitegemea kwamba Firauni na ubaya wake, Mwenyezi Mungu ingedili naye yeye mwenyewe, ingemalizana naye mwenyewe kwa jinsi ya ukatili wake. Maana Firauni alifika kujiita Mungu, yani kamuingilia Mungu, tuseme astaghfiru, akamuingia Mungu maungoni mfano wake. Kenda kuingia pahala pakubwa pa Mungu, kwamba yeye kachukua nafasi, wewe tu ukimhusisha Mungu na hukumu yake kwamba Mwenyezi Mungu hakusamehe ukimshirikisha. Lakini yeye sio watu wako alimshirikisha, alijiita yeye mwenyewe na akajifanya yeye Mungu. Lakini Firauni kaua watoto wasiokuwa na hatia kwa maelfu. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema tu kwamba sema nyie mnaopambana na haki, Musa na wenzako na watu wako, nendeni mkapambane naye. Wamekwenda kupambana naye na Mwenyezi Mungu msaada wake akaupitishia katika mapambano yao. Kwa hivyo ukisema wewe unakaa umsubiri yule abadilike, kama ni kukaa hivyo ungekaa hawa Musa na wenzake, kwa sababu hao walikuwa wakipambana na mtu ambaye mwenyewe akipambana na Mwenyezi Mungu. Wakati wa mtume wetu vile vile ulitegemea kwamba alipambana na makafiri. Ulitegemea kwamba mtume wetu kafika pahala kwanza kahajiri hata nchi yake, mji wake kahajiri kenda kwingine, katika kupambana na hili. Lakini jengine kaenda vitani, watu watukufu kabisa wamekufa katika kupambana na hili. Ulitegemea kwamba basi si Mungu hawa amalizane nao tu. Sasa dini yetu imetufundisha nini? Imetufundisha kwamba hata kama kuna msaada wa Mungu, lakini lazima na nyinyi wenyewe muingie mupambane. Wakufa atakufa, wakuumia ataumia, wakuumizwa ataumizwa, wakuhajiri nchi atahajiri nchi, wakutoa mali yake atatoa.
Haya, Mwenyezi Mungu katuweke. Haya ni mafunzo makubwa sana kwamba unapopambana na usikae ukasema kwamba mimi namsubiri mtu dhalimu, hafanyi hivyo hata siku moja. Sasa na sisi la tatu katika harakati hizi tumejifunza, huu mwaka wa 30 sasa tumo kwenye harakati hizi, lakini tunaona kwamba tunazungumza, tunakubaliana, wenzetu hawatekelezi. Tumefika hapa 2016 pamefanywa uchaguzi, 2015 uchaguzi umefutwa, 2016 umefanya uchaguzi wa wenyewe, sisi hatukushiriki, hawakujali. Ulitegemea labda wangerekebisha, lakini badala ya kurekebisha leo wameleta kitu cha kituko cha fedha.